Kuna platform kwenye YouTube ambazo zinauza hizo instrumental tu, yani unakuta mtu anakwambia download, labda ukidownload utalipia dola kadhaa, au nyingine download for free, lakini una credit inakwenda kwa yule mtu ambaye tunaita ni free instrumental zile ambazo mtu unaweza ukatumia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au kuwaza labda pengine kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya kutengeneza ugali katika ile beats zako 400.
Yeah.
Unajua hata hivyo hizi platform nyingi zimekuja miaka hivi karibuni, miaka miwili, mitatu, minne.
Mhm.
Lakini tukizungumzia mwaka 2015 mpaka sasa hivi tukihesabu tunapita kama miaka 9 hivi imepita. Kwa hiyo vitu vingi havikuwepo, havikuwa vinafanya kazi. Kipindi kile hata YouTube zenyewe ndio zilikuwa zinaanza anza, unajua, yani hazikuwa mambo yakuwa mengi. Kipindi kile hata ma Spotify manini Tanzania hata hayakuwa yanafanya kazi kabisa.
Okay.
Mhm.
Lakini pia hata sisi ufahamu wetu, unajua siku hizi kwa sababu vitu vingi tulikuwa tunapata access za internet, kwa tunajifunza vitu vingi. Kipindi kile hata hiyo exposure pia haikuwa kubwa kiasi hiko. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kujua kama naweza nikachukua beat nikaziweka kwenye mtandao nikaja nikaziuza, na yani vitu vimekuja siku za hivi karibuni.
Mhm.
Yeah.
Lakini una mpango huo au ndo zimepotea?
Sikuwa nazo tena, ni muda mrefu. Yani hata hivyo inawezekana sasa hivi, kwa sasa hivi inaweza zisingekuwa tena beat kali, kwa sababu unajua kadri siku zinazidi kwenda tuna change sound, tuna change sample, tuna change plugins na vitu vingine. Kwa hiyo sio rahisi ile flavor ya siku zile mpaka sasa hivi ingekuwa labda inafanya vizuri, kwa sababu hata unaona sound zina change, muziki mipya inakuja na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Okay, so Mocco Genius, wewe una sifa nyingine ya kutoa hit song
That's good.
Yeah.
kali sana, yani unatoa nyimbo nzuri sana, mkono unakuwa mkono umetembea, yani mtu akisikiliza nyimbo anaifeel ile, unakuwaga unaandikaga mwenyewe au kuna kijana apate appreciation zake hapo za kwako wewe hapo?
Sure. Kwenye nyimbo zangu au kwenye nyimbo zangu mimi asilimia kubwa sana siandiki peke yangu. Yaani mara chache sana mimi kwa nimeandika wimbo mzima peke yangu. Na kwa sababu mimi nikiwa nafanya session studio huwa nakuwa siko peke yangu.
Okay.
Nakuwa niko na watu wengi. Kwa hiyo hata kama nilikuwa nimerekodi wimbo mwenyewe, lakini nikitaka kutoa wimbo lazima nishirikishe watu wengine.
Mhm.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wengine nashirikiana nao, lakini kwa sababu wao wenyewe pia hawana utayari wa kuwekwa kutajwa.
Tayari.
Lakini wasanii ambao mara nyingi sana nimeshirikiana na mtu kama Aslam, nadhani unamjua.
Mhm. Yeah.
Aslam, kuna mtu anaitwa Paso, miongoni mwa madogo ambao wanaandika sana.
Mm.
Kuna Kondela, kuna Buki,
Mhm.
na wengine wengine wengi.
Umewataja hao wakina Kondela, Buki au Aslam, au ni watu ambao wanapendaga sana kuimba TikTok.
Aslam, Paso.
Kwa mimi ninavyofahamu TikTok wanajirekodi, na ukiangalia kwa kusema kwamba mara nyingi ukiwa kwenye session zako wanakuaga studio ni watu wako wa karibu.
Yeah. Yeah. Yes, yeah.
Una mpango labda wa kufungua kalebo hivi labda kwa sababu wa support vijana, kwa sababu wanajua kuimba?
Yeah.
Je, una mpango huo?
Lebo kusema kweli ni kitu kikubwa.
Imagination.
Mimi siwezi kusema nitafungua lebo siku za karibuni, lakini ni ndoto yangu kusema kweli.
Mhm.
Ila sisi waga tunasapotiana pale panapowezekana. Unajua unaposema lebo maana yake utafanya kazi na mtu, utatengeneza contract na vitu vingine, alafu unaweza kujikuta unasimamisha ndoto za watu wengi kwa sababu tu una vision kubwa lakini hauna namna ya kuzifikia.
Mhm. Hujajipanga.
Unajua hivyo.
Mhm.
Lakini sisi waga tunasapotiana tu kadri inavyowezekana. Kama kuna kitu mimi nakiweza kiko ndani ya uwezo wangu nitafanya hivyo. Kwa hiyo naishi nao kama familia yangu. Unajua hata hizo clip zinazoonekana nani, sisi tumeanza kwa pamoja muda mrefu tukiwa pale studio kwangu.
Okay.
Wasanii wengi sana wa sasa hivi ambao wanafanya vizuri, ukiwaangalia historical, ukiwaulizia watakwambia wao mwanzo kabisa wakati wanaanza walikuwa wanaanza wakiwa kwenye studio yangu mimi.
Mhm.
Okay.
Kama msanii gani mkubwa?
Wengi tu, wengi tu.
Okay.
All right.
Ukifanya research uta.
Lakini Watanzania ni wagumu kutoa appreciation, bora hata ujipe maua yako.
Na hapana, mimi siwezi.
Huwezi kutaja.
Hapana.
Usubirie kwa mtu. Okay.
Mhm.
Mimi najua kwenye kusample, producers wengi wana sample na wengine pengine wanaogopa kusema labda kutokana na watashusha labda ule uthamani na kadhalika.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao wao ni wabunifu kabisa 100%. Kuiba mawazo sehemu kwa watu ambao wamekuzidi sio kitu kibaya. Lakini hivi karibuni kumekuwa na kama kubishana kwamba producer fulani ana sample sana, producer fulani sio creative. Ni dhambi kwa producer kuiba wazo kutoka kwa mtu na kuliboresha, ama ni ukifanya ukicreate mwenyewe, ubunifu wako mwenyewe inakuwa ni bora zaidi, kwamba unaonekana ni genius zaidi? Yeah.
No. Sasa kwanza kusample sio sawa. Kusample maana yake ni ku Kutumia wazo la mtu mwingine bila idhini na vitu vingine, lakini inategemea na namna ambavyo utaitumia. Kwa sababu kuna sampling, kuna ile mazingira ya mtu kuwa inspired na kitu cha mtu ambaye alikutangulia. Kuwa inspired unaweza kufanya the same kitu ambacho kilifanyika, lakini ukaomba idhini ya muhusika. Kwa bwana, beat yako nimeipenda, nilikuwa naomba nitumie kipande hiki au nitumie neno hili au nitumie labda parts ya design hii kwenye muziki wangu. Mwenyewe akatoa ridhaa yake, maana tayari inakuwa wewe umepata go ahead ya muhusika. Unajua hivyo. Kwa hiyo pia na yenyewe haina shida. Kwa hiyo inategemea wewe sampling yako umeifanyaje. Unaweza ukaifanya kwenye usawa, unaweza ukaifanya pia isionekane kama ni sawa.
Okay. Kwa hiyo ni
Wewe ulishawahi kumuomba mtu kuchukua part ya muziki wake kwenye kazi yako?
Hapana.
ushai kusample?
Nilishai kuimba nyimbo nikaweka kipande cha mtu, lakini sijamshirikisha mpaka sasa hivi. Nikitaka kutoa nitamwambia.
Ah, ipo ndani.
Anaogopa.
Inayo ndani yako.
Okay.
Siku ikifika nitamsikilizisha afu nitamuomba pia.
Okay, ukiangalia wasanii wakubwa, ilikuwa ni mwaka gani Dr. Dre alifanya performance moja? Ilikuwa ni kwenye Pepsi Super Bowl halftime, ngapi ilikuwa? Sijui ni 53. Alipewa heshima yake Dr. Dre, kama unakumbuka, ukiangalia YouTube kule na watu ambao wanafuatilia wataniambia. Lakini miongoni mwa producers ambao wametengeneza pesa nyingi sana, nafikiri kwenye list ya wasanii wenye utajiri mkubwa yumo kwenye top 10 ama top 5.
Yeah.
Sijajua kwenye mikataba inakuwaje, mtu anayezalisha ile instrumental ambayo ndo inakuwa inasikika kwenye masikio ya watu dunia nzima, mara nyingi anakuwa kama vile amefinywa, lakini yule mwimbaji, si, nyie mnategemeana msanii na producer. Yule mwimbaji anakuwa ni tajiri sana, lakini yule ambaye nani amepika ndo mpishi ameweka mchele, viungo, kalmati, sijui na nini, inakuwa iko hivyo. Naona kama producers wengi kwenye mshiko, sijui mnasaini vipi mkataba na wasanii kwenye mapato, kwenye hizi digital platforms, performance na kadhalika, mikataba yenu waga inakuwaje? Unashangaa msanii ana maendeleo makubwa zaidi, lakini mtu aliyepika ile kazi kidogo inakuwa ni tia maji tia maji. Hem, tuambie.
Na mziki umeenda YouTube, namba zinasoma.
You know that, yes. Unakuta mtu ameingiza views bilioni 1 kwa wenzetu Ulaya huko, eh? Lakini unashangaa producer ni tajiri na msanii pia ni tajiri. Lakini Tanzania unakuta msanii ni tajiri, yule aliyeandaa hiyo production ni kawaida tu.
Sasa.
Unaionaje?
Sawa, lakini nadhani ni kitu fulani ambacho iko kitu kina misingi ya kutengenezwa kuwanufaisha watu wote ambao wamehusika kwenye project. Yaani hilo haliwezi kuwa kosa la msanii au ni kosa la producer. Mara nyingi pesa ambayo inakusanywa na kurudishiwa watu ambao wameparticipate kwenye wimbo, hiyo shughuli waga haifanywi na msanii. Hiyo inafanywaga na distributors, inafanywaga na wale ambao wanakusanya royalties. Kwa mfano kama vile tunaona kuna kipindi COSOTA walikuwa wameanza kugawa miraba ile. Kwa wale ndo watu ambao wanatakiwa either wao au watoe hiyo kazi kwa watu maybe binafsi kwa ajili ya kukusanya hizo royalties, ambazo zikikusanywa ndo zitagawiwa sasa kwa producer, kama mtu amepiga gitaa, kama mtu ameandika, kama mtu amefanyaje, kila mtu atapata haki yake. Lakini usitarajie utafanya nyimbo na msanii alafu utamfuata msanii mwisho wa mwezi kwamba bwana sasa hivi ushapata hela yako ya YouTube ni gay, kwa sababu hiyo pesa ya kwake ya YouTube inawezekana ikawa kweli sio wewe stahiki yako, lakini stahiki yako ipo, hajaipata yeye pia.
Okay.
Sisi kama nataka naeleweka kidogo. Ni vitu vidogo vya ndani, lakini nadhani wenye kwa Tanzania bado wenye hiyo idhini ya kukusanya mapato na kila kitu ni COSOTA, ndo wanaiko nani.
It's okay.
Kwa wao ndo wanatakiwa wa deal sawa, wajue producer fulani atapata hiki, atapata hiki. Lakini kitu kingine ambacho mimi nakiona pia, nchi nyingi za Afrika zinayo changamoto. Japokuwa msanii unajua ana namna nyingi, msanii atafanya performance, atafanya nini.
Yes.
Ijapokuwa kwenye performance producer hahusiki, kwa sababu producer sio performer.
Nimejua.
Producer yeye anakaa kwenye composer na hivyo.
Tutengeneze, tupe wazo. Kama COSOTA sasa hivi wanakusikiliza na wadau wa muziki wanakusikiliza, unahisi tufanye nini?
Nadhani vinafanyiwa kazi kwa sababu sio vitu vigeni. Hata hivi vitu vilivyofanyika mara nyingi vimefanyika, vikao vimefanyika, producer kwa sababu
Bado hamna maamuzi yote yashai kutoka mpaka sasa hivi? Maana hiyo kama ni topic ya muda mrefu kidogo.
ya nadhani vitakuwa vinafanyiwa kazi. Sasa Yani kelele za watu wengi zilipigwa muda mrefu kusema ukweli. Na mimi I'm sure vinafanyiwa kazi na serikali yetu nani, kwa sababu serikali yetu ni serikali sikivu, serikali pendwa, inapenda pia wananchi wake na industry kwa ujumla. Kwa hiyo vinaweza kuwa vinafanyiwa kazi, watakavyokuja watakuja pia na mrejesho mzuri. Hata sababu hata last time wakati Mirabai inatoka, Mirabai kuhusisha kabisa producer. Japokuwa producer ndio watu ambao walikuwa wanahusika kwa asilimia kubwa kupata hiyo Mirabai. Kwa hiyo nadhani wanavyoenda wanavyorudi watarudi na marekebisho mengi zaidi.
Okay, so
Mchuchu. Uh-huh.
kwenye mziki chemistry ni kitu kikubwa sana. Yaani unakuta kuna wale watu wakifanya combo ngoma inakuwa hit.
Yeah.
Yaani hata kama ulikuwa hauna mpango wa kuisikiliza unajikuta nayo unaipenda.
Yeah.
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 Chemistry yako ni nzuri sana na Alikiba pamoja na Marioo kwa sababu nyimbo zinakuwa zinaenda viral sana.
Yeah. Sure.
Kwa nini wao? Yaani unahisi kwa nini wao mkishakaa pamoja kitu kinaenda?
Isa hiyo inatokea tu, unajua kama nilivyosema mwanzo, yani hiyo huwa inatokea tu. Lakini pia kwa mfano mimi na Alikiba, kwanza nimefanya naye nyimbo mara mbili. Wimbo wangu wa kwanza nilifanya naye, lakini sasa hivi tena nimerudi naye tena kufanya naye kwenye wimbo wangu wa Mchuchu. Ni mtu ambaye kwanza very supportive kwangu mimi, na kama tunavyojua ni mtu ambaye ametengeneza vitu vingi sana, ametengeneza wasanii wengi sana, amekuja na ideas nyingi sana. Kwa hiyo mimi kwangu kufanya naye kazi yeye ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo kuni bless ngoma ya kwanza na ngoma ya pili ni bonge ya kitu. Japokuwa pia nilifanya kazi na Marioo na ngoma yetu imefanya vizuri, ni miongoni mwa ngoma zangu pendwa kabisa kusema kweli. So shout out kwa Marioo, shout out pia kwa Nandy kwa sababu nimefanya naye ngoma pia na imefanya vizuri pia na yenyewe imetembea sana. Kwa hiyo hivyo, lakini nadhani mara nyingi hata msanii anapotaka kufanya collab na mtu anaangalia, lazima anakuwa na sababu. Either kwa sababu ya benefit, lakini pia sana sana mtu anachoangalia sana sana ni wimbo uliofanya msanii gani anaweza akafiti. Ndio mara nyingi wasanii huwa wanaangalia hii. Kwani msanii kabla hajamshirikisha msanii mwingine anaona kwenye wimbo wangu nitaka kufanya collab na mtu ana fit nani. Kwa hiyo ukisikiza wimbo unajua kwa hii sound jinsi ilivyo labda atafiti mtu fulani, nikimkosa mtu fulani mtu fulani. Kwa hiyo kunakuwa kuna hizo option kwa kawaida.
No.
Kwa hiyo yeah, that's why hivyo.
Okay, so ulishawahi kufikiria labda kupiga collab na Diamond?
We ni
Unawasiliana na Diamondplatnumz?
Ya kiasi chake mimi na mawasiliano mazuri na wasanii wote.
Okay, ulishawahi au labda tupe siri, tupe exclusive hapa.
kakwepa.
Je, kuna ngoma ipo ndani ya wewe na Diamond au unatarajia au kuna ngoma kama ulivyosema ukikaa ukiangalia beat hili unaona hapa nikimpata fulani hii ngoma tena, au kuna ngoma yako ambayo umeiona ukasema hii ngoma akija Diamond hapa hii ngoma itaenda?
Mimi kwenye ngoma ambazo nimerekodi studio na ngoma nyingi sana kusema kweli. Mimi na collab nyingi sana nimefanya ndani. Japokuwa siwezi kusema nani na nani kwa sababu ngoma bado hazijatoka. Kwa hiyo ni exclusive. Kwa hiyo siwezi kusema na ngoma na nani na nani na nani, lakini na ngoma nyingi kusema ukweli na wasanii wengi nimefanya nao, lakini ambao wengi sijafanya nao mimi nitawishi nifanye nao, na wakati ukifika nitasema sasa hivi nawishi kufanya kazi na fulani na fulani. Hasa kwa sababu nyingi nimezirekodi, unajua hivyo. Ili niseme fulani na fulani namtamani, inabidi niseme pia fulani na fulani nilisharekodi nao, lakini yeah, hivyo.
Okay.
Okay, hili ni swali la kizushi
Yeah.
na huwa napenda kila mtu ambaye anajua production namuuliza.
Yeah.
Wakati kina brother nani P-Funk ama kina Master J, hivi aliimba nalala usingini na wote wao, alikuwa anaitwa, nikumbushe jina,
I don't remember.
unamkumbuka producer nani jina nikumbushe, yenyewe ishanitoka sijui kwa wapi siku hizi mzee wetu huyo, lakini walikuwa wanafanya vizuri, tuishie tu hapo, walikuwa wanafanya vizuri.
Yeah.
Ukidownload wimbo wa P-Funk Majani ama wa Master J aliofanya ama producers wengine wote wa zamani, ubora uko pale pale upande wa audio, lakini video za zamani of course teknolojia ndio imekuja sasa hivi Afrika, Tanzania. Kwa hilo sio kosa lao, lakini wale jamaa bwana, wimbo wao hata udownload mara 10,000 ubora uko pale pale. Lakini leo hii nyimbo za producers wengine ukisha download hata mara 500,000 ama mara 500 ubora unapungua. Sijui wenzetu, sijui brothers zenu walikuwa wanafanya nini, kwa sababu leo hii ukicheza wimbo kutoka kwa P-Funk, Master J kwenye radio anasema hey, hii sound mzee ni noma sana. Hamuhisi kama kuna kaubora fulani hivi kwenye upande wa audio hakako sawa?
Sasa unajua swala la kudownload wimbo mara nyingi na kushuka quality, kwanza inategemea na platform ambapo umeutoa huo wimbo. Lakini pia inategemea wimbo ule.
Kwa sababu gani nazungumza hivi? Ukiangalia Kwenye TV wasanii wengi wameinvest vizuri sana kwenye upande wa video. Production ya video tuko vizuri on point, mpaka zinapigwa matrace mawapi huko maana tuko vizuri. Lakini kwenye audio ukisikiliza, my goodness.
Yaani Roy, unachotaka kumaanisha ni kwamba video zinaisha ile ladha, zinaisha the sound inakuwa ina wa sound unakuwa unapungua haraka.
Yaani ubora kwenye audio unapungua haraka sana.
Okay.
Lakini ndio maana ukisikiza wa zamani wale kina Master J, hata nyimbo zao download mara 1000, ubora uko pale pale.
Pale.
Au ni mimi tu hisia zangu?
Sasa umaliza swali afu nikujibu. Maana naanza kujibu kanikatisha. Kwa umaliza swali afu nikujibu.
Twende sasa kwenye nani, maana tulikuwa conversation.
Ya, nilikuwa nasema hivi, kwanza kwa wimbo kushuka quality inategemea wewe kwanza umeutoa kwenye platform gani, yani umeudownload wapi. Si ndio hivyo eh? Hiyo kwanza. Lakini pia kitu kingine, wimbo uliuploadiwa kwenye format ipi, ili hata ukiushusha mara ngapi quality ishuke. Lakini pia wimbo ulidownloadiwa ukauploadiwa tena au umedownload original ile ya kwanza. Hiyo kwanza. Lakini pia kitu kingine cha pili ni kwamba producers baadhi ya wazamani walipata bahati ya kwenda kusomea sound engineering nje ya nchi.
Okay.
Kwa hiyo utashi wao kwenye sound engineering ni mkubwa kuliko producer wengi ambao wamekuja baadaye, na mziki umejifunza kwa wao wao wa zamani, lakini kwenye labda kwa kuwasikiliza tu na nini, yani hivyo, kwani mtu amekuwa inspired na amejifunza mwenyewe akaja kuwa producer. Najua hivyo. Kwa hao watu wawili hawezi kuwa sawa, kwa sababu huyu mwingine ameenda darasani akajifunza. Kwa mfano mtu kama Master J amesomea sound engineering nje ya nchi, mtu kama Majani amesomea sound engineering nje, na baadhi ya sound engineering wengine wengi.
Oh.
Hata sasa hivi pia wapo ambao wamesomea sound engineering nje, lakini wengi wamejikita kwenye masuala mazima ya ma radio, kufanya ma sound engineering ya radio, kuandaa ma event na vitu vingine. Kwa wako baadhi wachache ambao wanafanya kwenye masuala mazima ya audio mixing and mastering. That's why hata sasa hivi unaona unaweza kufanya nyimbo lakini mixing wakawa na mix watu wengine ambao labda wana utashi mkubwa kwenye masuala mazima ya sound. Lakini nikukosoe mwanzo ulivyosema kwamba unaona videos zinapigwa kwenye matrace na nini na nini, lakini wakati unatazama video ambayo iko trace, kuna audio ambayo imetengenezwa Tanzania na iko hapo kwenye hiyo video ambayo inapiga trace. Kwa hiyo audio zetu hazijapoteza quality kiasi kwamba hazipigiki, hapana. Yaani sisi audio zetu zinafanya vizuri na zinapigwa, nasikia hit song zinafanya vizuri na kila kitu. Kwa hiyo hatuko hapo kwenye ubaya huo ambao unausema.
No, I see.
Inawezekana kukaa kuna changamoto ya sound na nini, lakini sio kwenye ukubwa huo. Na kadri siku zinazidi kwenda, vitu vinazidi kuwa vingi, kwa sababu kama sasa hivi tunavyoona teknolojia zimezidi kuwa kubwa na vitu vingine vingi. Inawezekana kuna maproducer sasa hivi wana sound na mix vizuri kuliko hata baadhi ya maproducer ambao labda walikuwa zamani, kwa sababu ya teknolojia, equipments na vitu vingine.
Okay.
No, unajua kwa nini nimeizungumza hivi? Nahisi tu macho yetu, macho yalipelekwa kwenye ubora sana wa video kuliko upande wa audio. Nikahisi kama kuna baadhi ya producers ambao generation hii upande wa audio, I mean wasanii, imekuwa ni kama vile kawaida sana. Lakini waliinvest nguvu kubwa kwenye video, na kweli tumeona mabadiliko kwenye video. Sijui umenielewa vizuri. That's what I mean. You know that.
Okay, so ukisema kwamba mabrother wao walikuwa wamesomea nje, wamekuwa na elimu kubwa sana, hasa ile kindugu ndugu, yani kibrother brother, kwamba umewahi kupenda kitu kutoka kwa Master J labda au kwa P Funk, na yeye ana taaluma kubwa, ukasema ngoja nimfuate bro anielekeze, nataka kujua kitu hiki. Ulishawahi kufanya hivyo?
Hata hivi ambavyo tunavifanya vingi tumevitoa kwa kaka zetu, unajua eh? Yaani
Face to face au una copy tu ile kwa kusikia?
sisi hivi tunavifanya vingi tunavitoa kwa kaka zetu. Kuna vitu unaweza kujifunza kwa ukikaa tu ukasikiliza, lakini kuna baadhi ya vitu ni vizuri zaidi kukutana nao na ukajifunza. Inawezekana isiwe kwa Master J au kwa P-Funk, lakini kuna wako wengine pia ambao na wenyewe walifanya vizuri na tukawafuata wakatupa ideas na nini.
Yeah.
Mtu kama Majani, kusema kweli mimi nimekaa naye mara kadhaa. Lakini pia mtu kama Mr. Tita mimi nimekaa naye mara nyingi sana,
Mr. T.
tumesaidiana vitu vingi, amenielekeza vitu vingi na wengine wengi. Kwa hiyo tumekuwa inspired, lakini wako ambao tulibahatika kukutana nao na tukafanya nao, tukapata blessing kutoka kwao.
Okay.
Okay.
The package.